Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani. Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake. Amen. Kunyeshe kusinyeshe, hiyo ndiyo asili ya Mungu. Amen. Maana tuko hai. Punga mkono Kristo ajue kwamba aliumba mtu yuko hai. Kuna watu wamelala mochari, wengine wamefiliwa, wengine wanaumwa, wengine hawajiwezi, wengine wamevunjika tu moyo, hawajielewi. Lakini wewe uko mzima, Mungu amekuhifadhi, amekutetea, amekupa nguvu ya kuweza kufika mahali hapa. Muongezee Bwana Yesu makofi mazuri. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka kuchukua muda kidogo sana niweze kushiriki na wewe neno la Bwana ambalo amenipatia asubuhi ya leo. Msomaji wa Biblia kama uko hapo utanisaidia katika usomaji. Kitabu ni cha Isaya 51 mstari wa kwanza. Isaya chapter number 51 verse number 1. Isaya 51 mstari mdogo wa kwanza. Aliyepata hapa mahali tusomee tafadhali kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Isaya 51 mstari mdogo wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaya 51 mstari wa kwanza. Nisikilizeni nyinyi mnaofuatia haki, ninyi mnaotafuta Bwana. Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa.
Mungu abariki. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Sema nasi, tufundishe jambo hapa ili nyoyo zetu na maisha yetu yakapone. Na ni kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Isaya ndio huyu ambaye ameandika. Anasema kwamba tukumbuke ni wapi ambapo tumetolewa. Jina la Bwana litukuzwe. Ni wapi ambapo tumetolewa? Kichwa cha mafundisho yangu asubuhi ya leo ni kuhusu ni nani aliyeshika mateka utukufu wako? Ni nani aliyeshika mateka utukufu wako? Who arrested your glory? Ni nani aliyeshika mateka utukufu wako? Bwana Yesu asifiwe. Utukufu ni ile hali ya mtu kujisikia na kujiona kwamba na yeye ni mtu. Utukufu ni ile hali ya kuwa sawasawa, niko na amani zangu, umetukuka. Utukufu ni ile hali ya mtu kusikika kutoka kiwango mpaka kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Neno langu linasema ni nani aliyeweka gerezani utukufu wako? Ni nani aliyezuilia taa hii ambayo ilikuwa inang'ara ising'are tena? Ni nani huyo aliyesababisha huzuni ndani ya maisha yako ili usiwe na raha uliyokuwa nayo tena? Ni nani ambaye aliingilia katikati ya miundo msingi yako ulipokuwa unaendelea vizuri, ulipokuwa unaanza vizuri, ulipokuwa unasonga vizuri? Mwanzo wako ulikuwa ni mwanzo gani? Na hivi uko katika hali gani? Ni kitu gani kilipita hapa katikati? Ni nani aliyetumika? Who arrested your glory? Utukufu wako ni nani ambaye aliushika mateka? Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano watu wako hapa wamezaliwa katika hali mbalimbali, lakini nisikilize vizuri. Kuzaliwa kwako katika hospitali na kuzaliwa kwako katika nyumba pale nyumbani hakumaanishi kwamba hakuna mahali unaenda ama kuna mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. The Bible is clear, inasema wote Wana wa Mungu ni Mungu atutoe utukufu hadi utukufu, from glory to glory. Stagnation life should not be a part of our life. Maisha ya kusimama, kutosonga, mizunguko katika maisha havipaswi kuwa sehemu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mtu labda alizaliwa. Mimi huwa nawaambianga kwamba wakati nilizaliwa, I am the only one katika familia niliyezaliwa katika hospitali, Coast General Hospital. Mama yangu alikuwa anatupigia story jioni, anatuambia fulani huyo, hata nilikuwa tu kwa shamba nikashtukia mtu ndio huyo. Mwingine anasema nilikuwa nimelala nikashtukia mtu ndio huyo. So watu walikuwa wanakuja kwa ile familia tofauti tofauti, lakini mtu kama mimi akawa anasema kwamba mimi yalimpata hospitali, na kuna vitu vingine ambavyo aliviongezea ongezea hapo ambavyo havikufai kwa sasa, vitakufaa kwa siku ingine. Haleluya! So ikiwa mimi nilizaliwa katika utukufu wa kiwango kile, nikijilinganisha na sasa, ni nini ambacho kimetendeka? Ni nini ambacho kimefanyika? Hali hii ambayo nimo, ni nini ambacho kilitokea? Ni nini ambacho kilipita pita hapa katikati kikanifanya nisiwe vile ambavyo mwanzo wangu ulikuwa?
Naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Mwanzo wangu mama aliniambia ulianza vizuri. Kuna majina ya kiutukufu nilipatiwa, kuna majina ya kiheshima nilipatiwa. Hata watu wenye waliniona mwanzo walisema, ah, hapa kumezaliwa mtu. The glory, the Bible is clear, inasema kwamba nyota ya Yesu Kristo ilionekana asubuhi, watu wakapata nyota, wakasema kwamba hii nyota ambayo tunaiona sio nyota ya kawaida, hii nyota lazima iko na kitu. Lakini in between kuna ufalme ambayo ulianza kupita katikati. Kuna mtu mmoja ambaye anaitwa nani? Herode, ambaye alianza kupitapita pale katikati, ambaye lengo lake hasa lilikuwa ni kuarrest the glory, kushika mateka ule utukufu wa ile nyota.
Haleluya. Punga mkono nijue kama unanifuatilia vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio ikafika wakati Mungu akatumana kwenye ndoto akasema, ambia huyu mtu na mama yake na mtoto wakimbie waende Misri, kwa sababu kuna mtu anawinda glory ya mtu huyu, kuna mtu anatafuta utukufu wa huyu mtu.
Haleluya. Tulipokuwa shule, mwalimu angetuuliza, amen, sijui kwenu kama mliulizwa, ungetaka kuwa nani ukiwa mkubwa? Haleluya. Wewe ulisema unataka kuwa nani? Daktari. Are you a doctor? Unajua hata kuweka syringe? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulipoulizwa ukiwa KG1 ulisema unataka kuwa nani? Pilot. Mkiangalia hivi mnaona dalili ya pilot hapa? Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kushangaa kunaweza kuwa na pilot hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Between maono yako, ile tamanio la moyo wako na ile glory yako, kuna something ambayo ilitendeka. Kuna kitu kilipita hapo katikati ambacho kilikutenganisha na pale ambapo ulikuwa unakwenda. Kilipita katikati kikafanya diversion, kikakutenga na ile barabara ambayo ulikuwa unaenda nayo, ikakusababishia ukashika mkondo mwingine. Hapo ndipo tuko saa hii, hapo ndipo tunazungumzia. Maana wote waliomkubali aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Wanapokuwa ni wana wa Mungu, basi ni warithi.
Bwana Yesu asifiwe.
We are the partakers of the kingdom of heaven. If we are the partakers of the kingdom of heaven, chochote ambacho Mungu ako nacho kizuri kwa ajili yetu, basi hicho ni chetu.
Bwana Yesu asifiwe. So wewe ulizaliwa wapi? Mke wangu aliniambia yeye alizaliwa Russia Hospital, hospitali kuu mkoa wa Nyanza. Mimi nami nikazaliwa hospitali kuu mkoa wa Pwani. So between Nyanza na Pwani, I don't know ni nini ilifanyika. Ni nani alisafiri kutoka Pwani ama Nyanza ndio tukakutana? I don't know. Sijui nani alipanga mambo haya.
Kwani nikizaliwa pale Pwani hakukuwa na tusichana tumezaliwa hapo? Kwani yeye akizaliwa pale Nyanza hatukuwa na tufulana tumezaliwa siku hiyo, tuna share happy birthday moja? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu kilitendeka hapo katikati ambacho kilidivert, kikamtoa huyu Kisumu, kikamleta Mombasa, kuendelea kufuatilia na kufika katika destiny yake, kama ilikuwa ndio destiny yake. Kama haikuwa ni destiny yake, kuna kitu kilipita katikati. Listen to me, nisikilize. Dunia ambayo tunaishi ni lazima uwe mwombezi, ni lazima uwe mtu wa kuomba. Miaka hii nimekaa katika huduma, nimeona mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Somebody will come as a man. Mtu atakuja kama mke, mwingine atakuja kama mume, mwingine atakuja kama mshirika kama ni kanisa, mwingine atakuja kama pastor, mwingine atakuja kama fulani. If hauna macho ya kiroho, kuna vitu vitakutatiza. Kuna thieves wanapitanga katikati, wanakuja kuteka kile kitu Mungu aliweka ndani yako mateka. Wengine wanakuja kukunyang'anya, wengine wanakuja kufanya nini? Kukutrain. Haleluya. Betri yako ya simu kama inatrainiwa haitakusaidia. Ukipata koli moja tu kamoto kameisha. Ukiweka tu moto umeisha. Ukiwasha data moto umeisha. Kuna watu ambao maishani mwao shetani amekupima, ameona glory yako, anawatumanga kuja kukutrain, anakunyonya tu, akunyonye tu, hana benefit katika maisha yako. Kazi yake ni kukunyonya, ni kukunyonya, ni kukunyonya. Ni lazima uende kiroho, umulike hawa watu ni watu gani? Huyu mtu ni destiny developer wangu, ni destiny helper wangu, alitumwa kuja kunisaidia ama alikuja kuninyonya?
Amen. Betri yako inatakana iwe percentage kubwa ili iwe inaweza ikakuchukua siku mbili tatu. Lakini kuna watu hapa wako na simu wanachajingi mara 5 kwa siku. Kuna vitu vya kunyonya moto viko kwa simu yako, ni lazima uvidhibiti. Kuna mtu tunaelewana naye? Bwana Yesu asifiwe.
Ninaongelea kuhusu ni nani aliyeshika mateka utukufu wako. Ninaona utukufu wa watu umezuiliwa. Mtu akijilinganisha yule mtu ambaye alizaliwa katika ile hali na huyu mtu ambaye yuko hapa leo, hawa ni watu wawili tofauti. Hivi ni viumbe viwili tofauti ambavyo maisha yao yamebadilika. Lakini leo nimetumwa nije nikwambie, ukumbuke pale mahali ulipotolewa. Kumbuka lile shimo ambalo ulipitishiwa, shimo lile la msalaba, pale mahali ambapo Yesu alikutoa. Ninaongelea maisha ya kijijini, mahali ambapo uliwekwa. Wewe ni nani? Who is you?
Haleluya.
Ulikuwa nani? Watu walikuwa wanasema huyu ni nani? Mwanzo wa maisha yako kulizungumzwa wewe ni nani? Ulizungumziwa nini? Ulinenewa nini? Uliambiwa nini? Wewe ni nani? Na je, unaishi hayo maisha? Are you in that glory? Uko katika huu utukufu?
Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia kwamba siku moja nilikuwa kwa darasa. Mimi mwalimu ndiye alikuwa anachukua vitabu vyangu nikiwa class 6, anaenda kuonyesha watu wa class 8. So mimi sikuelewa class 6 na class 8 vinaingiana vipi. Hapo ndio utukufu wangu ulianza kupigwa vita. Kuna watu walikuwa class 7 na 8.
Mwalimu huyu alikuwa anajaribu kuonyesha utukufu wangu, kutembea na kunionyesha ili watu wengine waige mfano wangu. Lakini in between kuna wengine ambao walisema huyu naye ni nani ambaye tunaonyeshwa kwake, wacha tutamdimu.
Kuna utukufu wako umedimiwa mahali, umefungwa,
umeshushwa, umeshikwa mateka, umewekwa mahali. Ni nani huyo? Ni nani huyo? Kuzaliwa katika hali ya chini, nimetaja hospitali mbili.
Si mpaka uzaliwe Russia Hospital ama Makadara Hospital ndio izungumze future yako. Haleluya.
Kuna watu wamezaliwa humu ndani ndani, mama anauza mboga ya mchunga na mchicha, tumbo liko hapo, akifika mahali
ay, henyeko henye kuku, haya kimeumana. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tufanyeje? Mambo ndio hayo, unaingizwa hapo, unazaliwa. Yesu.
Mungu na wewe mna biashara gani? Yeye akisema how are you, unamwambia haterere. Bwana Yesu asifiwe. Ubwega anashindwa, what are you saying? Jina la Bwana litukuzwe. Lakini ni mtu ambaye anakuelewa vizuri, mtu ambaye anakufahamu vizuri. Yeye ndiye anayeingilia katika maisha yako, yeye ndiye anayetumwa, anakuelewa vizuri, anakujua vizuri, anajua kutoka kwako, anajua kuingia kwako, anajua vile unalala, anajua vile unaishi. Hao ndio watu wanaotumika ku arrest your destiny, kushika mateka nyota yako na ufanisi yako na glory yako, utukufu wako. Naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu ndio leo tunamtafuta. Huyo mtu ndio leo tunamtafuta. Kwa nini? I was asking myself, kwa nini mimi mama yangu anizalie katika mazingira fulani? Ni nini ilikuwa inaendelea? Compare yourself with somebody. The other day nikawa nasema, kwa nini mimi nikazaliwa mweusi? Katika familia mimi ndio mweusi kupita wote. Why me? Why me? I was asking some question. Kwa nini mimi sikuzaliwa mweupe? Ni nini ilianza kupiga vita weupe wangu? Baba si mweusi sana kama mimi, mama si mweusi sana kama mimi, ndugu zangu si weusi sana kama mimi. Si mmewahi waona wengine? Amen. Ilifika wakati mpaka huu weusi ukaanza kuleta maswali. Watu wakaanza kusema kuna uwezekano mimi si mtoto wa baba. Yes, something was happening. Maana nilikuwa tititi kabisa. Kidogo ameniogesha nimekuwa mweupe kidogo. Pigieni makofi. Bwana Yesu asifiwe. So kukawa kunaulizwa, mbona wewe uko black sana kuliko sisi? Kuna uwezekano wewe si wa baba yetu. Lakini nilipoanza kutembea nikasikia wananong'onezana, wanasema hata mimi nilipomuona anakuja nilikuwa nafikiria baba ndio huyo. Mtu ni baba copyright. Yaani kama kuna mtu naye amevua baba sura yote na maumbile na kila kitu, basi ni huyu. Jina la Bwana litukuzwe. Basi kukaanza kusemwa labda baba ndiye alizaa na mama mwingine. Mama naye akasema nikiwa na ujauzito mliona. So, wakasema kwamba hiyo ndio ujumbe ambao ulipita siku za mwisho. Niliachwa mimi originally, niliachwa hospitali, kukachukuliwa Mgiriama mwingine. Wagiriama nzara mkazi. Wagiriama mkasindaze.
Nambola simwami auwe.
Ndio vizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kukasemwa kwamba wakati nimeenda kuzaliwa kulichukuliwa Mluya wa watu akabakishiwa hospitali, mimi nikachukuliwa nikakuja. Hiyo ndio watu walisema. Glory yangu inatafutwa, imeachwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Inafaitiwa. Ni nani huyu? Kuna watu wako hapa, maisha yao yalikuwa maisha ya heshima. Mwanzo wako ndio ulikuwa hivyo, lakini kuna kitu Mungu aliweka ndani yako. Ukijiangalia hivi, maisha ambayo unaishi sio maisha ambayo unatakikana ukae. Glory yako ni kama imefungiwa mahali, glory yako ni kama imesaulika mahali. Nimekuja asubuhi ya leo nije nikuchemshe, nikiweke neno la moto ndani yako, nikuamshe kutoka usingizi, nikwambie kwamba sio wakati umeenda sana. Unaweza kuwa vile ambavyo ulitakikana uwe, unaweza kuregesha glory yako. Kama kuna mtu anaitwa Nelson Mandela alifungwa miaka 27 gerezani mpaka watu wakasahau, lakini asubuhi moja hii early 90s ninasikia habari kwa redio. Wajua tukisoma kwa vitabu tulikuwa tunasikia Nelson, tulikuwa tunasikia Nelson, tulikuwa tunasikia Nelson, a freedom fighter wa South Africa. Mimi nilikuwa sijawahi kuona. Tukawa tunasema amefungwa 27 years in prison. So tukawa tunasema hey, miaka 27 ni mingi, na kweli ilikuwa mingi. But in early 90s wakati niko kwa television, kwa redio, nikasikia kwamba Nelson Mandela ametolewa gerezani, ameachiliwa. Watu walijaribu kufunika utukufu wake, waliarrest glory yake, waliweka glory yake katika jela ili mtu huyu asiweze kuinuka tena, asiweze kusikika tena, asiweze kuonekana tena. Lakini in early 90s asubuhi na mapema, redio zote ziliingia katika vyombo vya habari zikawa zinasema there is somebody important ameondolewa gerezani, amesimama tena, yuko huru. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuta watoto wengi ma Gen Zs ambao wanaitwa Nelson, Unawatafutia hapo 90s, hali ya 90s hapo unapata huyu mtu alitajwa watoto wengi sana wenye walizaliwa miaka ya mwanzo ya 90, watoto wote wakaitwa Nelson, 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 Nelson. Kwa nini? Mtu huyu utukufu wake umerudi. Let me tell you that there's something. Wakati ambapo huyu mtu bado alikuwa gerezani, hakuna mtu alijaribu kuita jina lake, hakuna mtoto aliitwa jina lake, hakuna mtu ambaye angejaribu kushirikishwa na yeye. Why? Kwa sababu hakuna mtu yeyote anapendaga kujishirikisha na vitu ambavyo vimefia, vitu ambavyo viko jela, vitu ambavyo vimezuilika, vitu ambavyo havieleweki. Lakini alipokuwa released akatoka katika jela, mambo ya dunia yanasema kwamba wazazi wengi wenye walikuwa na uzao wakaita huyu mtoto Nelson, na mpaka leo anatajwanga kwamba yeye ndo rais wa Afrika. Bwana Yesu asifiwe. When the glory is back, utukufu wako unapoachiliwa utakuwa vile ambavyo Mungu alisema utakuwa. But before utukufu wako uachiliwe, you have to do something spiritually. You have to pray. You have to demonstrate. Nchi ya South Africa ilikuwa ina demonstrate on daily basis, wakisema free Mandela, wakisema free Mandela. Hakuachiliwa tu bure. Ninaongea na mtu ambaye yuko hapa, glory yako imezuiliwa katika gereza. Watu wamekuzuilia, wamekunyima amani, wamekunyima furaha yako, wamekunyima utukufu ambao Mungu aliweka ndani yako ya wewe ufanyike mtu. Ndio unaweza kuwa umeolewa, ndio unaweza kuwa umeoa, lakini hakuna utukufu wa ndoa. Kuna mtu unanielewa? Unaweza kuwa uko kwenye biashara lakini hauna utukufu wa biashara. Weza kuwa uko kwenye huduma lakini hakuna utukufu wa huduma. Kuna mtu ananipata vizuri? Naweza kuwa ninafanya kazi lakini hakuna utukufu wa hii kazi. Nisikilize vizuri, kazi ni ufanye. Ukifanya mapato yako at least pia uwe unaweza kaa uweke mguu juu ya mwingine, pia nawe ukule matunda ya matoleo ya matunda yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila mwisho wa mwezi ukifika ni wewe na kalamu. Hii iende kwa nyumba, hii ni school fees, hii sijui ilipe deni, hii sijui ni pale dukani. Mwisho unamaliza tena unaenda kukopa. That is not your glory. Utukufu wako uliondoka. Pesa unapata lakini hakuna kitu kinafanya. Utukufu wako umezuiliwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambapo umewekwa na wakati umefika ukaweze kuachiliwa, ukawekwe huru. Nisikilize nikwambie, kuna watu wanaonanga mambo ya rohoni, wanakupima, wanakuangalia. Je, kuna mtu amewahi kukuambia nini? Hakuna mtu ambaye utafanikiwa katika kuguess. You have to understand wewe ni nani, where you are coming from and where you are going. Bwana Yesu asifiwe. Tulipotoka nyumbani, si tulijua tunakuja kanisani? Amen. Si kuna njia ulipitia ukajua hii njia inanifikisha kanisani? Si umefika? Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukitoka hapa, si hata ukibadilisha njia, lakini unajua hii njia yenye napitia ni long cut ama short cut, lakini mwisho wake utafanya nini? Utafika. Bwana Yesu asifiwe. Inakuanga mbaya kwa mtu ambaye haelewi kule anaenda na ajui kule anatoka, atapotelea hapa njiani, hatafika kule anaenda. Ndio maandiko akasema, kumbukeni mahali ambapo mlitolewa. Are you on the right path? Uko katika barabara inayokufaa kwenda mahali ambapo unaenda. Usipotee hapa katikati, hautafika kule unaenda. Kitu cha kwanza uelewe wewe ni nani. Amen. Ni wangapi wanajielewa? Kuna watu hawajielewi. Nyosha mkono straight kama unajielewa. Kama hujielewi pia usibebe, ieleweke kwamba hujielewi. Kuna kitu nitaongea labda kitakuelewesha. Beba vizuri vizuri, mtu ambaye anajielewa anabebanga mkono vizuri. Amen. Amen. Maadamu kama umekaa hivyo, wewe wajielewa vipi? Hebu nieleze kwa neno moja, wajielewa vipi? Maana nimeona umesema kwamba wewe unajielewa. Wajielewa vipi? Kidogo maneno yako mbali. Baba umebeba mkono? Ni miongoni tuone tena na mtu natafuta amebeba. Wajielewa? Wewe wajielewa vipi? Wewe ni mtu mzima, hata huyu ni mzima.
Yatakana niwe na kwako.
Yatakana uwe na kwako. Unakaa kwa mtu?
Yaani hiyo ndio kujielewa sasa.
Oh, huo ndio kujielewa. Kwa hivyo ukiwa mtu mzima.
Ukiwa unakaa kwako ushajielewa kulingana na huyu baba. Umemaliza?
Bado kabla
Kwa ufupi tu. Kwa hivyo jambo la kwanza nisikilize hapa. Kujielewa ni kwamba wewe ni mtu mzima, uko na kwako, wewe ushajielewa.
Bado.
Bado. Lingine?
Kwanza kabisa ni unajua Mungu.
Unajua Mungu vizuri.
Naomba.
Naomba.
Natanguliza Mungu kwa mambo yako.
Hivyo tu na utakuwa ushajielewa. Kuna watu wako kwa makanisa wameomba miaka 20 sasa na bado hawajajielewa. Kuna watu wako kwa makanisa wameomba 30 years na bado hawajajielewa. Kuna watu wako kwa makanisa wameomba for 40 years bado hawajajielewa. Nimekuja niongee na mtu ambaye anajielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine? Wewe unajielewa? Nione wale watu wa kujielewa. Yes. Unajielewa vipi? Amen.
Najielewa kwamba Mungu alinichagua ndiposa kila Jumapili naenda katika kanisa.
Anasema kwamba anajielewa kwa sababu Mungu alimchagua kila Jumapili anakuwa kanisani. Kwa hivyo watu wote ambao wanakuwa kanisani Jumapili wanajielewa.
Si wote.
Ha?
Mimi nimejieleza kimimi.
Kwa hivyo hao watu wote ambao wako hapa wanajielewa kwa maana kila Jumapili wako kanisani.
Nimejieleza kimimi.
Kivyako vile unavyojielewa kwamba kama utakuwa unakuja kanisani kila Jumapili wewe unajielewa. Mtu mwingine nimekusikia ukibeba mkono, wewe utakuwa wa mwisho na hakika utanipa jibu zuri mpaka unawasha microphone. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Msikilize huyu anajielewa.
Mimi najielewa
Ndio.
kwa kuwa nimepeana maisha yangu kwa Kristo,
Kwa hivyo ukipeana tu maisha yako kwa Kristo wewe unajielewa. Yes.
na kuna mahali ambapo nastahili kuwa kufikia sasa kulingana na ile miaka ambayo nimekuwa nimepeana Kristo.
Ndio. Eh?
Lakini nimekuja kugundua kwamba hapa katikati kuna vizuizi vingi ambavyo navifahamu vyatoka nyumbani kwetu, na nimeanza kuvifuatilia nikahakikisha kwamba ni kweli,
Umefuatilia mpaka wapi?
nikavijua kwamba vyatoka hapa. Na kutoka wiki jana vile ulikuwa unafundisha neno ambalo linalingana na hili, nikajua ya kwamba vile miaka inavyoenda, miaka yangu vile inavyoenda, itafika kiwango ambacho Mungu aliweka ya kwamba siwezi kuwa na nguvu ya kupigana na niwe nimeshindwa. Kwa hivyo sasa hivi sasa nashughulika na hiyo hali kuiondoa wakati kuna muda.
Pigieni makofi. Huyo anajielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mtu ambaye anajielewa ni yule mtu ambaye anaelewa mahali anatoka. Habari ya asubuhi, kiongozi wa ibada. Unatoka wapi saa hii? Nyumbani Kashani. Ulipotoka nyumbani Kashani ulikuwa unaenda wapi? Kanisani wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Soweto. Anatoka Kashani, mtu mzima ambaye ameokoka anajielewa, akaingia kwa barabara, destination yake ikawa anaenda Soweto kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ijapo amechelewa kidogo, lakini amefika Soweto kwa ibada kwa sababu anajielewa. Kuna mtu unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. So aliyemuona njiani pale Kiembeni akitembea ama akiwa kwa gari, huenda hakumuelewa, lakini alikuwa kwa movement. Saa hii akija hapa atamuelewa sasa alikuwa wapi, anaenda wapi. Ndio unasikia, kumbe nikikuona pale niliona unazunguka zunguka umesubaa, lakini kumbe ulikuwa unajielewa. Kuna mtu ananielewa sasa? Mtu ambaye anajielewa ni yule anajua mahali natoka na anajua mahali anaenda. Siku moja nilikuwa ninatembea, I'm now winding up, unielewe. Nilikuwa ninatembea mahali, so kuna kitu nilikuwa ninatafuta, so nikawa nazunguka zunguka tu, nazunguka zunguka tu. Wenyeji wa ile mji wakatuma bwana mmoja anipate.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu hapo lazima nifuatilie. So nikamwambia sielewi hiyo lugha, tuongee Kiswahili. Akaongea kwa Kiswahili, akaniuliza umepotea, nikuonyeshe njia? Nikamwambia sijapotea, nimetoka mahali fulani, niko hapa, ninatafuta mtu fulani, nimeenda mpaka kwa nyumba yake, nikaambiwa kwamba ameenda tu kwa duka hapa. So badala ya kukaa kwa nyumba, nimeona nitembee tembee kidogo, nikimkulia timing. Yule mtu akasema oh, sawa, nimemwona hata akienda kwa duka, wewe unajielewa. Basi story ikaishia hapo, hawakunisumbua tena. Kuna mtu unanifuatilia? Hakuna mtu alitatizika na mimi. Kipindi kifupi, huyo mtu akakuja na tukatembea wote tukaenda kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakasema ah, yule mtu anajielewa. Kumbe yule mtu anajielewa. Naongea na mtu ambaye anajielewa, anajua mahali ambapo anatoka, anajua saa hii yuko mahali fulani na anajua anaenda mahali fulani. Ikiwa wewe unajua mahali unatoka, unajua mahali ambapo uko sahihi na unajua mahali ambapo unaenda, wewe unajielewa kweli kweli, na hakuna mtu ambaye atasimama kukuzuilia kule unakoenda, kwa sababu wewe unajielewa. Wakati mwingine huwa nasikianga wa mama wanasema ah, huyu mtu hata hajielewi mwenyewe. Huwa mamaanisha nini? Eh? Nasikia mtu anasema huyu hata hajielewi. Huwa mnaona nini? Mtu ambaye hajielewi huwa yuko vipi? Subebe mkono unisaidie. Yes. Ana msimamo. Ehe, jibu lingine mnapenda sana kutumia. Huyu mwenyewe hajielewi. Utasikia pastor mwenyewe hata hajielewi yule. Yes. Ah, mwanamume mwenyewe hata hajielewi huyu. Ah, huyu mshirika mwenyewe hata hajielewi. Huwa ni vipi? Kwa maanisha nini? Wataka kunijibu? Ni vipi? Huwa mnapenda kutumia hili jambo ni vipi? Kuna wakati mwingine mtu anaweza kaa hajielewi, lakini anajielewa sana, yuko katika process. Bwana Yesu asifiwe. Kama hapa tuko katika process. Mtu ambaye haelewi anaweza kushangaa, ah, ni vipi? Lakini tuko katika process. Kuna mtu unanielewa? Ukiona hao watoto wanarukaruka wanapita pita hapa, isikusumbue, wako katika process. Tunaelewana vizuri? Ninawaona wako katika process hao watoto, tunawapangilia, tuko katika njia, tuko kwa safari. Haleluya. Wanatafutiwa mipango, tuko kwa barabara tunaenda. Ni vile barabara ni ndefu, lakini tuko katika barabara tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anabarikigi mtu ambaye anajielewa, mtu ambaye ana move. Ninasema kutoka kwa utukufu hadi utukufu mwingine. Ndio Mungu anasema mwaka jana nilikuwa na kiatu ambacho kilikuwa kimetoboka kisigino, lakini saa hii nimepata kiatu cha kisigino kirefu. Kuna hatua ambayo nimepiga, nimetoka katika utukufu, nimeingia katika utukufu mwingine. Mtu ambaye ataniona atajua ninajielewa. Mtu ambaye anajielewa ni mtu ambaye anakuanga na mabadiliko badiliko fulani ya kiroho. Mtu unanielewa? Mtu ananifuatilia vizuri? Kama maisha yako yamesimama, hayasongi mbele, yako pale pale mahali ulikuwa mwaka jana, baada ya mwaka huu tena uko pale, ama hali zinatokea, unapanda kidogo unarudi. Destiny yako ama utukufu wako umefungiwa mahali. Leo kunahitaji kuitwe Mungu sana, utolewe katika maisha ya kijiji, uingizwe katika maisha ya mjini ili uweze kueleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tuko Mombasa lakini bado tuko washamba. Ehe. Neno mshamba linamaanisha nini? Huwa nasikianga mnasema wachana naye yule ni mshamba. Ehe. Huwa ni nini? Nani atanisaidia? We umesoma juzi, nisaidie. Mshamba. Ushawahi itwa mshamba? Bado. Nani amewahi itwa mshamba hapa? Usiogope. Nani amewahi itwa mshamba? Hakukosekani mshamba hapa nawe. Yes. Mmoja amebeba mkono. Beba vizuri watu wakuone. Yes. Mmoja yuko hapa. Mwingine ndugu yetu.
Hapa ashawahi itwa mshamba? Very good. Mwingine? Akina dada, hamjawahi itwa mshamba? Yes, madam huyu na mtoto wake Mchina amewahi itwa mshamba. Yes, mwingine? Nani mwingine amewahi itwa mshamba? Amen. Nasikia sasa, yule ni mshamba, yule naye wachana naye, yule ni mshamba. Hamjawahi sikia? Wewe ndio ulikuwa unaitwa mshamba? Eh? Ah, yule ni mshamba yule. Wewe wacha ushamba wewe. Eh? Ah, huyu ni mshamba huyu. Wewe nawe si umekuwa tauni, wacha ushamba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambacho watu wao wanaona mpaka wakuite mshamba? Mpaka wakuite wewe ni mshamba? Kuna kitu ndani yao wanaona hauko sharp, wanaona huendi vizuri, wanaona kuna mambo ambayo haiendani vile wao wanafikiria. Waambiwe kwamba siku ya leo tunaenda kumuita Bwana, tutoe ushamba ndani yetu, tunakumbuka mahali tulipotolewa, turejeshwe katika njia ambayo Mungu anaitaka.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu alikuwa mshamba na kila mtu ako na ushamba wake. Nimejaribu kuangalia ati mtu kama huyu ati ni mshamba. Ulipoitwa mshamba ulisikiaje? Alisikia vibaya. Itapo wewe ni mshamba kwa yule aliyekuona, sio mimi. Mimi sijawahi kuita mshamba. Kuna mtu alikuona akasema wewe ni mshamba. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Juzi nilikuwa na kesi. Sasa ilikuwa ni ya baba na mama walikuja. Mama akakuja juu sana. Akasema kwamba huyu mtu ni mshamba, mimi hata simuelewi ama hata sijui. Mimi nikasema sasa hapa mahali imefikia, nataka nipate uamuzi wa busara. Nikamuita askari mwingine, nikamwambia njoo. Alipokuja nikamwambia sasa mimi kama fulani nimeamua kuanzia leo mchukue huyu mwanamume utaishi na yeye. Alikuwa ni mwanamke, atakuwa sasa ni mke wako, maisha yako yaishe, story ishe, atakuwa ni mume wako huyu, mchukue. Mama alianza kupiga nduru akasema kwamba umpeleke wapi? Uende naye wapi? Unajua mahali nilimtoa? Bwana Yesu asifiwe.
Nikasema si umesema ni mshamba? Akasema ni mshamba wangu.
Jina la Bwana litukuzwe.
Ni mshamba wangu, ni wangu, aende atafute wake. Huyu ni mshamba wangu. Hata kama wanakuita mshamba, wewe ni mshamba wa mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni mshamba wa Kristo, ni mshamba wa Yesu. Kuna mahali ambapo ulitolewa, kuna mahali ambapo ulitoka, kuna sehemu ambayo ulitolewa kwayo. Hiyo sehemu Mungu ana umuhimu nayo sana, anakukumbusha leo turudi katika ule mwamba tuliotolewa kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Na ili urudi katika mahali ambapo ulitolewa, ni lazima uwe mtu wa maombi, lazima uwe mtu wa kumwitia Bwana.
Ni nani ambaye amearrest nyota yako? Ni nani ambaye ameshika maisha yako? Ni nani ambaye ameleta diversion? Ule utukufu wa kwanza, ile jina la nguvu ambalo ulipatiwa, ile heshima ambayo ulikuwa nayo, ni nani ambaye aliweka jela? Leo nataka watu ambao watasimama asubuhi wa demonstrate, waseme kwamba vitu vyangu, utukufu wangu uachiliwe, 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 uachiliwe. Waende mbele za Bwana, wapigane na kila mtu ambaye alikuwa amesimama. Nimekuambia kwamba in 1990s hapo mwanzo watu walidemonstrate, kulikuwa na demonstration ama maandamano katika nchi ya South Africa ambayo yalikuwa yanasema "Free Mandela, free Mandela, free Mandela." Hakuachiliwa bure. Leo nataka maandamano ya kiroho ambayo tutasimama nayo, ile nyota yako, glory yako, mahali ambapo mtu ameweka, amesema kwamba maisha yako yawe vile. Miaka 27 sio mchezo, lakini asubuhi moja watu walisema 27 years is enough, tunataka Mandela aachiliwe. Kuna utukufu wako umefungiwa mahali, kuna utukufu wako umewekwa katika gereza. Leo ni siku ya maandamano. Kama wanadamu wanaweza kuandamana wakaenda kwa ofisi ya mtu na wakasikizwa, asubuhi ya leo tunaenda kuandamana mbele za Bwana, tumwambie Bwana, tumekuja. Ni nani huyo aliyezuilia glory yangu mimi kung'ara, mimi kuwa vile nilitakikana niwe mtu wa kuhangaika, kusumbuka na kutatizika?
Na mtu unanielewa? Saa hii atakana uwe uko mtu wa maana. Saa hii atakana uwe uko mtu wa kung'ara.
Saa hii atakana uwe uko mtu ambaye unaweza kuongea kitu na watu wakasema ndio, kulingana na utukufu ambao Mungu ameweka ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu
Who is this? Who arrested your glory? Ni nani ame arrest glory yako? Utukufu wako umefungiwa na nani mpaka uko vile ulivyo? Leo ni siku ya maandamano. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kuandamana. Leo ni siku ya kuandamana kumwambia shetani kwamba mimi nataka niwe vile ambavyo Mungu alinipangia niwe. I have been on this process for a long time. Nimekuwa katika hii barabara kwa muda wa kutosha. Jina la Bwana litukuzwe. Hata kama imechelewa, lakini ni ujielewe. Kuna siku mimi nimekuambia kwamba kuna mambo nimeona mbele yako. Haya mambo unaweza ukayangoja. Kuna mtu alikuwa hapa kanisani, nilimwambia kwamba mimi naona mambo fulani mbele yako, and it was true. Listen to me. Wakati mimi ninamweleza mambo haya, atakuwa mtu fulani, shetani akaingia kwa arrest ile maisha yake, akamletea mtu katika maisha yake. Huyu mtu akiwa anamaliza. Wakati mwingine huwa ni ngumu, nisikilize. Wakati mwingine unaweza pata mke, lakini nikiangalia huyu mke ninaona ni mke wa kukumaliza, lakini umempenda. Mchungaji, siwezi kukuseparate. You get me? My work is to pray ili wewe upate kujielewa, lakini inafikanga wakati unashindwa kujielewa, unaanza kuchezea mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujielewe, uelewe sasa mahali ambapo niko si wakati wa kuchezea mtoto. Mimi najielewa, ni wakati wa kusonga mbele. So huyu mtu mambo ambayo nilimzungumzia yakaanza kuonyesha dalili, lakini kila kakitokelezea ufalme ule unakatwa, utukufu ule unakatwa, utukufu ule unakatwa. Ni miaka mingi sasa, shughuli ambazo anafanya saa hii nimeambiwa zimenivunja moyo, sioni kama tena ni yule mtu. Lakini nikasikia neno la Bwana likanijia kwamba utukufu uko ikiwa mtu ataamuka. Amen.
Amen.
Kuna mtu unanielewa?
Amen.
Unaweza kuwa vile tulisema, lakini ni lazima udemonstrate. Maandamano ya maombi lazima ifanyike. Hakuna kitu kitakuja chenyewe, lazima maandamano ya maombi iweko. Mandela amewekwa ndani, watu wanaandamana nje, wanasumbua na kuhangaisha na kutesa. Chombo kinataka kuzama, watu wanaandamana, wanasema hatutazama, huoni kama twazama. Wanafanya maandamano katika maombi. Chombo kinataka kuzama, watu wanaamuka, wakasema kwamba mahali imefikia ni lazima kila mmoja amushwe aanze kuomba. Prayer, prayer, kuomba. Wakaomba, wakafanya maandamano katika maombi. Mtu ambaye alikuwa anataka kusababisha meli hii izame akajitokeza, akasema ni mimi, akamtapika nje, na haya mtu akawa salama. Kuna mtu unanielewa? Nataka hiyo meli ipone, nataka hiyo meli iwe salama. Ni nani aliaresti? Ni nani alikuaresti? Ni nani alichukua maisha yako? Utukufu wako umefichwa wapi? Umewekwa wapi? Mpaka sasa unainama chini, hutaki kutembea vile ulikuwa unatembea. Ni nani amearesti glory yako? Imearestiwa wapi? Nasikia mtu asimame kwa ajili ya maombi. Somebody wake up. Nasikia mtu asimame kwa maombi, amwambie Bwana, utukufu wangu mahali umewekwa, mimi sio yule mtu ambaye nilitakikana niwe hivi. Kuna mahali ambapo nimewekwa, kuna mahali ambapo nimezuiliwa. Mambo ambayo watu wanaongea juu yangu na vile ambavyo ndivyo niko ni vitu viwili tofauti. Nataka utukufu wangu leo urudi, nataka maisha yangu leo yarudi, nataka hali zangu leo zirudi, nataka maisha yangu leo yarudi. Kuandamana, you have to demonstrate. Kudemonstrate. Sijawahi ona mtu ana demonstrate hivi. Sijawahi ona mtu amedemonstrate hivi. Hata mmoja ambaye aliitwa Okiya Omtatah alikuwa ana demonstrate kwa kujifunga minyororo na kujifungia kwa mnara na kujikatakata. Kuna mtu unanielewa? Leo ni seneta mkubwa sana na nimesikia anaania mpaka urais kutoka mtu ambaye alikuwa chief katika maisha ya kuhangaika na kutatizika. I want somebody who is here ambaye anajielewa. Mtu ambaye anajielewa anafanyanga jambo la kueleweka. Mtu ambaye anajielewa anafanyanga jambo ambalo anasema kwamba mimi leo nataka mahali nimezuiliwa niweze kuachiliwa, utukufu wangu uwe released, niishi maisha ambayo ni yangu yananifaa, nifunguke, nitembee katika njia zangu. Yeyote aliyenishika. Bwana Yesu asifiwe. Wajua hatuwezi kuwa tutaendelea vizuri wakati utukufu wako umezuiliwa, wakati utukufu wako umefungiwa mahali. Ni utukufu wako uachiliwe.
Na mimi nifanyike kwa mtu ambaye najua, niweko mtu ambaye niko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mlango nataka uwe wazi sasa. Tumekuja kwa kanisa, nitolee watu ambao wako nje. Bwana Yesu asifiwe. Tunaandamana katika maombi. Itashangaza, ni wakati wa kuandamana kumwita Bwana. Uko hapo unaandamana katika Baba, Baba, wewe ujielewi. Nionyeshe kwa mtu ambaye anaandamana, huwa na kofia. Andamanako hapa. Nionyeshe kwa maandamano hapa. Eh? Ongeza tena, nasikia watu wanafurahia. Ukikako huko akuone vizuri. Yes. Wanaandamananga wakicheka, sio? Hebu sukuje live, kuwa live. Kuna mtu haelewi. Nataka uandamane ukiongea. Sasa nataka useme kwamba magari yangu yaachiliwe, biashara yangu yaachiliwe, vitu vyangu viachiliwe. Ukiandamana nisikie. Ni kana kwamba kuna mtu fulani amevizuilia. Tuseme huyo mtu fulani yuko pale. Unaandamana ukielekea huko. Hebu andamana kwa sikie. Huko kuandamana ni kudhaifu. Nani atanisaidia? Madam njoo. Hapa. Kuja. Yes, njoo. Njia iko tu hapa. Yes. Andamanako hapa. Kana kwamba vitu zako zimechukuliwa na mtu ambaye unamjua utukufu wako uchukuliwe. Andamanako ukiwa serious. Ukiandamana hapa nione. Sauti hatusikii. Yes, na mtu anacheka lakini anapata moyo. Enda urudi ukae. Bwana Yesu asifiwe. Haki yetu, haki yetu, haki yetu iachiliwe. Free, free, free. Haki yetu, haki yetu. Wenye kubeba mabango, haki yetu, haki yetu, haki yetu, haki yetu iachiliwe. Haki yetu, haki yetu, haki yetu, haki yetu. Aachiliwe, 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 aachiliwe. Haleluya. Huwezi kuandamana polepole. Huwezi kuandamana polepole ati aachiliwe, aachiliwe. Kwani uko mlemavu? Bwana Yesu asifiwe. Ufalme ambao umeshikilia, nguvu ambayo imeshikilia hizi vitu si nguvu ya kawaida. Angalia miaka ambayo imekushikilia, angalia tangu uwe kijana, angalia mpaka umefikia hapa, angalia majina ambayo unaitwa, angalia vile ambavyo unaambiwa umezuiliwa, umeshikwa. Hauwezi kuniambia utaenda polepole, ni lazima udemonstrate, upige kelele ukisema ni haki yangu, vitu vyangu viachiliwe, mali vimeshikwa. Wenda mume ameshikwa, wenda mke ameshikwa, wenda ni watoto wameshikwa. Mtu ambaye ana demonstrate, hademonstrate akicheka, haandamani polepole, anadai utukufu wake urudi. Amen. Umenipata sasa? Haki yangu, haki yangu. Ni mtu tu ambaye yuko na haki yake ndiye atatulia. Kuna mtu ambaye anazuiliwa, utukufu wake umeenda mahali. Kuna mtu uko tayari na una madam anasema, pastor, unanichelewesha. Ameweka mguu mmoja, anasema kwamba ninaona kama unanichelewesha, ninataka kuandamana, haki yangu iachiliwe. Mwingine hata ako hivi, mimi sielewi, labda utukufu wako uko nao mwenyewe na tunaomba ung'are, lakini nataka mtu ambaye anasema mahali ambapo imefikia, mimi naona utukufu wangu umechukuliwa, leo nataka niandamane ili utukufu wangu uachiliwe. Rudi pande hii, chukua nafasi yako sasa. Pale msalabani yote alimaliza, Ni nani huyu? Ni nani huyu? Ni nani huyu? Who arrested your glory? Who arrested your glory? Who arrested your glory? Wengine wamewekwa kwa manyungu, wengine wamefungiliwa. Leo, leo, yeyote, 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 yeyote aliyehusika na glory yako, aliyehusika na glory yako, Watu wang'are tena, huduma hii ikasimame tena. Kila adui aliyetumwa kuja kuleta delay, kila adui aliyetumwa kuja kuleta diversion, adui aliyetumwa kuja Bwana mabwana kuchelewesha, adui aliyekutumwa kuja kuconfuse, adui aliyetumwa kuja Bwana kudrain, Baba tunamtenganisha, tunamtenganisha na watu hawa. Glory ya mtu ikarudi, glory ya mtu ikarudi, akafunguliwa akawe huru. Asante kwa ajili ya neno hili, pokea sifa na utukufu, kwa maana unaweza, na ni kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Sema amen. Mungu awabariki sana, awatende mema. Tusimame tumsifu Bwana kidogo. Tusimame tumchezee Bwana kidogo. Twende, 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 twende.
Chukua, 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 chukua.